Thank you. Well, thank you very much. Wow. We've gathered today to talk about the scourge of anti-Semitism tonight. We're 2 weeks away from the one-year anniversary of the worst attack on the Jewish people since the Holocaust, without question. On October 7th, which would have never happened if I was president, by the way, I have to always preface it by saying it would have never, ever happened.
Tumekusanyika leo kuzungumza janga la chuki dhidi ya Wayahudi.
Innocent men, women, children, and babies were tortured, maimed, kidnapped, and killed.
Usiku wa leo tumebakiwa na wiki mbili kabla ya kuadhimisha mwaka mmoja wa shambulio baya zaidi dhidi ya Wayahudi tangu mauaji ya Holocaust.
It was an amazing sight, especially if you were able to see, and you don't want to necessarily see it, some of the tapes and film that was made of the atrocity.
Bila shaka, kilichotokea tarehe 7 Oktoba hakingewahi kutokea kama mimi ningekuwa rais, kwani wanaume, wanawake, watoto na watu wasiokuwa na hatia waliteswa, kufanywa vilema, kutekwa nyara na kuuawa.
It was a wake-up call for the entire world, and you have to take it that it is a wake-up call. Get smart.
Lilikuwa jambo la kushangaza sana na unyama mkubwa sana kuwahi kutokea, lakini hili lilikuwa kama simu ya kuamsha ulimwengu mzima, na lazima ulimwengu uamshwe.
Instead, even here in America, Jewish citizens have been forced to endure the worst outbreak of anti-Semitism in many generations. And so many people shockingly even deny the attack took place.
Hata na hivyo imekuja kinyume chake, kwani hata hapa Marekani Wayahudi wanalazimika kustahamili mlipuko mbaya zaidi wa chuki dhidi yao, na hata baadhi ya watu wanakanusha kutokea kwa shambulio la Oktoba 7.
This is a new thing. I saw it recently where they're interviewing people. They said, well, we don't know if there was an attack. I don't know. It's just so terrible.
Kwa hakika hili ni jambo jipya kwangu kuliona.
And there were people I read many times during the Holocaust where people denying it.
Niliona hivi majuzi watu wakihojiwa na kusema hatujui kama kulikuwa na shambulio.
They were deniers.
Hakika hili ni jambo baya sana.
They said, we don't believe it ever took place.
Hata hivyo sishangai sana, kwani nimewahi kusoma mara nyingi pia watu waliokanusha kuwapo kwa maangamizi ya Holocaust.
And it's a terrible thing when they say that.
Walisema hatuamini kuwa hilo liliwahi kutokea.
Anything like what is happening right now. I never thought you'd ever see a thing like this ever happen.
Kwa hakika hilo ni jambo la kusikitisha wanaposema hivyo.
You would, it's beyond belief.
Kwa hakika sikuwahi kufikiria ningeona kitu kama kilichotokea Oktoba 7.
15 years ago, Israel was the strongest lobby, if you want to use the word.
Sikuwahi kufikiria kama nitaona kitu kama hicho kikitokea tena.
15 years ago, Israel was the strongest lobby, if you want to use the word lobby, had the strongest representation of people like this.
Miaka 15 iliyopita Israeli ilikuwa eneo lenye nguvu zaidi, na ikiwa ungependa kutumia neno kushawishi, basi lilikuwa na ushawishi mkubwa wa watu kama Miriam, lakini wenye nguvu zaidi walikuwepo, na ikiwa ungesema jambo fulani baya kuhusu Myahudi au jambo fulani kuhusu Israel, basi wangekutoa nje ya siasa.
These are great people, Miriam. But the strongest there was, if you said something about a Jewish person or something about Israel that was bad, you were out of politics. Unless your name was Ted Cruz, he could get through. I think Ted could get through, but maybe not.
Wakati huo wakisema kwamba leo lazima tupigane, sisi sote tungesema tunapigana na Israel.
Maybe even Ted. But it's true. You said something about Israel that was bad. It was like, today, you have to fight.
Sasa msijali kuhusu hilo, kwani tutapigana na kushinda pambano.
We all have to fight for Israel. I just never, I'm so surprised to see it, but we're going to win the fight, so don't worry about it, okay?
Sasa nashangaa watu wanaweza kusema chochote tu katika ardhi yetu ya Marekani kiasi cha kushuhudia Wamarekani Wayahudi wakinyanyaswa, wakishambuliwa na kutishwa na wafuasi wa chuki dhidi ya Wayahudi na Hamas.
There are those that say it's very much like a long time ago when you could say anything, but all across our land, you've seen Jewish Americans harassed and attacked and terrorized by anti-Semites and Hamas sympathizers.
Siwezi kuamini kile ambacho tumekuwa tukikishuhudia katika mwaka uliopita. Kwa kweli nilitizama kwa undani sana, nimetizama wakati akifanyika. Ni vigumu kuamini. Hata hivyo, licha ya kuongoza mlipuko huu wa chuki dhidi ya Wayahudi, Kamala Harris hajafanya lolote kabisa.
And Kamala Harris has done absolutely nothing.
Hajanyanyua hata kidole kimoja kuwalinda watoto wenu au hata kwa kusema.
She has not lifted a single finger to protect you or to protect your children or to even protect you with words.
Mimi Donald Trump niko hapa leo kuambia jumuiya ya Wayahudi wa Marekani kwamba wimbi hili baya la chuki dhidi ya Wayahudi linaloongozwa na wafuasi wa Hamas nitalirejesha nyuma na kulipondaponda kuanzia saa 6 mchana wa tarehe 20 Januari mwaka 2025 nitakapoapishwa kuwa rais wa Marekani.
I'm here today to tell the Jewish American community that this ugly tide of anti-Semitic pro-Hamas bigotry, hate will be turned back and crushed starting at noon on January 20th, 2025. It will be a bright new day for the Jewish community in America. No longer will you have to walk the streets in fear. You're walking the streets in fear. Can you believe it?
Siku hiyo itakuwa siku mpya na angavu kwa jumuiya ya Wayahudi wa Marekani.
Young college students are afraid to go to college. It's not something that anybody thought they would ever hear or see.
Hamtalazimika tena kutembea mitaani kwa hofu. Sasa hivi mnatembea kwa hofu.
No longer will you be threatened on your college campuses.
Huwezi kuamini hata wanafunzi wa vyuo vikuu sasa wanaogopa kwenda vyuo.
No longer will you be discriminated against in college admissions.
Hiki sio kitu ambacho mtu yeyote angefikiria kuwa kingewahi kusikika au hata kukiona.
And no longer will your own government import jihadists from
Napenda kuhakikisha kuwa hamtatishwa tena kwenye vyuo. Hamtabaguliwa tena katika udahili vyuoni, na serikali yangu haitakubali katu wanajihadi kutoka sehemu ambazo hatutaki hata kuzizungumzia waruhusiwe kuingia na kukaa katika jumuiya zetu hapa Marekani.
places that we don't even want to talk about. And they want Jew haters from overseas, and they let them come in and resettle in your communities right here at home, and nobody's ever seen anything like it. My promise to Jewish Americans is this.
Ahadi yangu kwa Wamarekani Wayahudi ni hii: kwa kura yako nitakuwa mtetezi wako, mlinzi wako, na nitakuwa rafiki mkubwa wa Wayahudi wa Marekani kuwahi kuwa naye katika ikulu ya White House, na nadhani mnajua hilo.
With your vote, I will be your defender, your protector, and I will be the best friend Jewish Americans have ever had in the White House.
Na kwa hakika rafiki yenu tayari niko hapa, na hili si jambo la kufikiria.
You know that.
Mimi ndiye mtetezi bora zaidi wa Israel ambaye mmekuwa naye kama rais hadi sasa.
Thank you. But in all fairness, I already am. I think I already am. I don't have to think. In fact, I already am. I am the best defender you've had as president by far. I think there would be no Question, Miriam mentioned 4 or 5 of the things. Each individual thing.
Miriam hapa alitaja mambo manne au matano hivi, lakini tunapaswa kuanza na moja.
Oh, her husband would drive me crazy. You have to do this. You have to do that.
Hebu tuone kama tunaweza kufanya kitu kwenye milima ya Golan ambayo amekuwa akijaribu kuipata kwa zaidi ya miaka 72.
You don't know what I had to put up with. She was like the calming influence. I said, Sheldon, I can't do that.
Mimi ndani ya dakika 15 pekee niliamua nikasema sawa, hata Sheldon hakuweza kuamini hilo.
It's too much. He said, no, no. And every time I got something, he'd immediately start with something else, right?
Alisema tuna milima Golan?
He'd get something, always fighting for Israel and the Jewish people.
Nikamwambia ndiyo, nimewapa, na hakuuliza tena.
But I had such great respect for him.
Msingi wa kuzuka kwa chuki dhidi ya Wayahudi chini ya Kamala Harris umekuwa vyuo vikuu vyetu. Huko UCLA miezi michache iliyopita, majambazi wa Kimax walivaa kama magaidi na kuandika maeneo ya kutengwa kwa Wayahudi na kuwazuia wanafunzi wa Kiyahudi kuingia katika sehemu za vyuo.
It's true, though, she had to sometimes tell him, calm down. We just had a big victory. Let's celebrate. Oh, no, we have to immediately start. Let's see if we can do Golan Heights.
Je, unaweza kufikiria hilo lingetokea hapa Marekani wiki moja tu baada ya shambulio la Oktoba 7 dhidi ya Israel?
How about Golan Heights? They've been trying to get it for 72 years. I got it done in about 15 minutes, okay? So
Lakini wenye chuki na Wayahudi huko katika chuo kikuu cha Miami, Ohio, nao walitumia wanafunzi wa Kiyahudi na wafanyakazi wengine wa Wayahudi barua pepe iliyosema, na nukuu, Myahudi bora zaidi ni Myahudi aliyekufa, mwisho wa kunukuu.
even Sheldon couldn't believe that one, I'll tell you. Even Sheldon couldn't believe that one. He said, we just got Golan Heights. They didn't even ask for it. I actually gave you that one you didn't ask for, but I thought it was important.
Haya ni mambo ambayo hata hatupaswi kuyafikiria, lakini vyuo vikuu vyetu havifanyi chochote kuhusu hilo.
Ground zero for the outbreak of the anti-Jewish hate under Kamala Harris has been our college campuses.
Katika chuo cha Baruch, kundi la wafuasi wa Hamas walilenga kundi la Wayahudi wapya wasio na hatia katika hafla ya chakula cha jioni cha kuwakaribisha.
At UCLA a few months ago, Marxist thugs dressed up like terrorists and created, quote, Jew exclusion zones, blocking Jewish students from entering parts of the campus.
Wakapiga kelele na kuwakejeli kwa kifo cha mateka wa Kiyahudi nchini Israel. Katika chuo kikuu cha Princeton, wanaharakati wenye itikadi kali walionyesha bendera ya Hezbollah kwa fahari kubwa.
Can you imagine that?
Huko Columbia nako, kama mlivyoona, hali ilikuwa mbaya zaidi.
A week after the October 7th attack on Israel, anti-Semites at Miami University in Ohio sent Jewish students and staff an email that said, quote, the best Jew is a dead Jew, end of quote.
Walichukua udhibiti wa majengo ya shule na wakafanya jehanam dhidi ya wanafunzi wa Kiyahudi. Kwa kweli chuo kikuu hicho kilikuwa hatari sana kwa wanafunzi wa Kiyahudi kiasi kwamba kiongozi wa dini wa Wayahudi, yani rabi wa chuo hicho, aliwaambia, tafadhali nendeni nyumbani, nendeni nyumbani.
This is stuff that's not even thinkable.
Profesa wa chuo kikuu cha Yale naye aliita tukio la Oktoba 7, ambayo sote tunaamini ni siku ya ajabu, kuwa ilikuwa ni siku nzuri zaidi.
And the colleges do nothing about it, too. Most of them. At Baruch College, a mob of Hamas supporters targeted a group of innocent Jewish freshmen at a welcoming dinner, shouted slurs and mocked them for the death of Jewish hostages in Israel.
Yaani Profesa Cornell alisema kwamba mashambulizi hayo ya kutisha yalikuwa ya kusisimua na yenye kutia nguvu kwa kila mtu. Lakini Kamala Harris alisema kuwa waandamanaji wenye itikadi kali kwenye vyuo vikuu walikuwa na hisia za kibinadamu.
At Princeton University, radical activists displayed the Hezbollah flag very proudly.
Jamani, huu ndio ujumbe wake. Huyu ni mtu kati ya watu wawili.
This is her message. This is somebody that's among two people. So we started off with 350 million.
Pamoja na hayo, hatujui ni watu wangapi wanaingia nchini kwetu katika mipaka yetu.
Of course, we really don't know how many people we have in the country anymore.
Wengi ni wahalifu kutoka magerezani, kutoka taasisi za wagonjwa wa akili, kutoka hifadhi ya wendawazimu na magaidi.
They're coming in so fast at the border. Many criminals, many from jails, prisons, many from mental institutions, from insane asylums, terrorists.
Wanamiminika kwa kiwango ambacho hatujawahi kuona hapo awali. Kamala Harris na mwenzake Joe Biden wanatizama tu, na sasa yeye anataka kujitoa.
They're pouring in at levels we've never seen before.
Jamani, huyu ni mtu hatari na hafai kuwa mgombea urais wa Marekani.
And she was the border czar. She now says she wasn't, but she was still in charge of the border. She's the one that did it.
Mimi nimwambie Kamala Harris ajitokeze hadharani na akatae rasmi kuungwa mkono na wafuasi wote wa Hamas wenye chuki dhidi ya Wayahudi, dhidi ya Israel na wote waliopo kwenye vyuo vikuu vya Marekani na popote pale walipo.
And I will tell you, the message that she gave is wrong. It's dangerous and it's unbefitting a candidate for the president of the United States. So think of it.
Hata na hivyo najua hatofanya hivyo.
Let's assume 350 million.
Kwa hiyo lazima niwaulize, je, bado mtaipigia kura Democratic?
We're down to 2. I told our great First Lady the other day, well, we're down to 2, and now we're leading in the polls by, I think, a lot.
Mimi ninasema kila mara, Myahudi yoyote anayempigia kura mgombea wa chama cha Democratic anapaswa kuchunguzwa afya yake ya akili. Kwa hiyo basi, kwa heshima na yote ambayo nimeyafanya kwa ajili ya Israel, tofauti na lile la Golan na mengine mengi, lakini mkumbuke nilivunja mkataba wa nyuklia na Iran, na hilo nadhani ni kubwa kuliko yote.
I'm calling on Kamala Harris to officially disavow the support of all Hamas sympathizers, anti-Semites, Israel haters on college campuses and everywhere else.
Sisi tunaweza kuwa na makubaliano yoyote tunayoyataka. Michael anajua hilo vizuri kuliko mtu yoyote yule, lakini Biden na Harris hawajui. Unaposema Harris, watu wanasema Harris ni nani?
So I'm calling on her to do that, just disavow.
Lazima useme Kamala, kwa sababu hakuna anayejua Harris ni nani. Hilo ndilo jina lake la mwisho, lakini hakuna anayelijua.
But she won't do it. You know that. She's not going to do it. She's going to talk.
Je, si ajabu?
She's going to talk, talk, talk about nothing, talk about the weather.
Harris anaendeleaje? Harris ni nani? Kamala anaendeleaje? Oh, sio jambo la kushangaza, sijawahi kufanya kitu kama hicho.
And sadly, and I have to say this, and it hurts me to say it, you're going to still knows it.
Kwa hiyo tutamwita Kamala.
You know, when you say Harris, people say, who's Harris? You have to say Kamala, because nobody knows who the hell Harris is. That's her last name. But nobody knows it. Isn't it weird? How's Harris doing? Who the hell is Harris? How's Kamala doing? Oh, isn't it as weird? I never saw anything like it. So we'll just call it Kamala. But you really, when you think about it, it's amazing that you're such nice people, because a lot of people wouldn't allow that to happen.
Lakini unapofikiria kwa kina, inashangaza kwamba ninyi ni watu wazuri, kwa sababu watu wengi hawangeruhusu hilo kutokea.
We're joined today by several dozen Jewish American students from colleges across America.
Tumejumuika leo na wanafunzi kadhaa wa Kiyahudi wa Marekani kutoka vyuo vyote hapa Marekani.
Thank you all for being here.
Asanteni nyote kwa kuwa hapa.
And here's what I will do to defeat anti-Semitism and defend our Jewish citizens in America.
Na hii ndio itafanya kushinda chuki dhidi ya Wayahudi na kutetea raia wetu wa Kiyahudi hapa Marekani.
My first week back in the Oval Office, my administration will inform every college president that if you do not end anti-Semitic propaganda, they will lose their accreditation and federal taxpayer support.
Wiki yangu ya kwanza nikiwa katika ofisi ya rais ndani ya ikulu ya White House, serikali yangu itamtaarifu kila rais wa chuo kwamba usipokomesha propaganda za chuki dhidi ya Wayahudi katika chuo chako, basi mtapoteza kibali na usaidizi wa ruzuku kutoka serikalini. Ukweli ni kwamba sio lazima ufanye mengi baada ya hapo.
Thank you.
Ukifanya hivyo tu inatosha. Utakuwa umefanya muujiza. Utawala wangu hautotoa ruzuku kwa wanaounga mkono magaidi.
Na hatutofanya hivyo katika ardhi yoyote ya Marekani, na hatutofanya hivyo popote.
Truth is, you don't have to do much after that. You do that, it's going to work miracles.
Lakini pia nitaziambia kila taasisi za elimu zilizopo katika ardhi yetu kwamba ikiwa itaruhusu jeuri, unyanyasaji au vitisho dhidi ya wanafunzi wa Kiyahudi, shule hiyo itawajibika kwa ukiukaji wa sheria za haki za kiraia.
Please sit down. We will not subsidize the creation of terrorist sympathizers, and we're not going to do it, certainly on American soil. We're not going to do it anywhere. Next, I will inform every educational institution in our land that if they permit violence, harassment, or threats against Jewish students, the schools will be held accountable for violations of the civil rights law.
Kwangu mimi ni muhimu sana kila Mmarekani Myahudi kuwa na ulinzi sawa chini ya sheria, na kwangu mtaipata. Wakati huo huo, utawala wangu unafanya haraka kurejesha usalama kwa wanafunzi wa Kiyahudi na Wayahudi kwenye mitaa yote ya Marekani.
Very important.
Wayahudi wamepigwa wakiwa njiani kuelekea kwenye sinagogi lao huko Los Angeles hivi majuzi tu.
Jewish Americans must have equal protection under the law. They're going to get it. At the same time, my administration will move swiftly to restore safety for Jewish students and Jewish people on American streets.
Wamepigwa wakiwa njiani. Biashara za Wayahudi wa Marekani zinaharibiwa tena mara nyingine chini ya utawala huu wa Biden na Kamala Harris bila kufanya kitu chochote. Hakuna chochote walichofanya, hata kuongea basi.
Jews have been beaten on their way to synagogue in Los Angeles just recently, beaten on their way.
Hapa Washington, wafuasi wenye itikadi kali wa Hamas walibomoa mlingoti wa bendera ya Marekani mbele ya kituo cha Umoja na kuichoma moto na kupandisha bendera ya Palestina huku maafisa wa polisi wakitizama tu.
Jewish American businesses have been vandalized, yet once again, the Harris-Biden administration has done absolutely nothing about it, doesn't even comment.
Na hawa waliofanya kitendo hiki sioni wakipata vifungo virefu gerezani kama wanavyopata watu wengine.
Here in Washington, radical Hamas supporters tore down the American flag in front of Union Station, set it on fire, and hoisted the Palestinian flag while police officers spray painting, they were spray painting at police officers and at the beautiful monuments surrounding the area and the flag, lions, people.
Sioni kama watasogelewa au kushambuliwa kwa namna yoyote ile. Wanaruhusiwa kufanya watakavyo, halafu Kamala Harris anawaacha waende zao. Mimi nitakomesha vurugu na unyanyasaji huu wa kisiasa mara moja. Mnakumbuka nilipokuwa rais tulikuwa na wakati mgumu hapa Washington kwa sababu ilikuwa ikishambuliwa. Kulikuwa kuna watu wakijaribu kubomoa sanamu za kitaifa hadi pale nilipotoa sheria ya zamani kabisa mwaka 1897 iliyosema mtu yeyote anayegusa, kubomoa au hata kujaribu kugusa mnara au sanamu katika mji mkuu au mahali pengine popote ndani ya Marekani, basi atapata kifungo cha hadi miaka 10 jela.
And it was a, being in the construction business, this is a stone, it's limestone, that when you spray paint limestone, you'll see it in 100 years. They can take it off, but they can't really take it off. You'll see everything that they said in 100 years. It's a very porous stone.
Sikuwa natania kuwa eti miaka 10 alafu mtu atumikie kifungo siku 3.
And what they've done is unbelievable. But I don't see them getting long sentences in prison like happened to other people.
Hapana. Mimi nilisema miaka 10 na unatumikia miaka 10 yote.
I don't see them even being approached or attacked in any way.
Huwezi kupata jambo kama hilo leo chini ya utawala wa Biden na Harris. Sheria niliyoitumia mimi ilikuwa ya zamani kweli na yenye vumbi, lakini ilisomeka kwa uzuri.
They allow them to do it. But watch those limestones. I looked at them the other day, and that stone just sucks up that paint.
Nikasema, hii hapa ndio hadithi yenyewe. Yeyote anayegusa sanamu, na walikuwa wamefikia sanamu la Abraham Lincoln tayari kwa ajili ya kulivunja.
It goes deep. You're going to see it in 100 years from now.
Sijui kama mnakumbuka. Nikasema, mtu yoyote kuanzia wakati huu na kuendelea ambaye anaangusha kitu chochote au hata kujaribu kubomoa sanamu ataenda jela miaka 10.
Kamala Harris, let them go. She said, let them go. I will end this political violence and harassment once and for all. When I was president, we had a moment where Washington was, in a sense, being attacked.
Kwa kauli hiyo, kila mtu aliacha kamba aliyokuwa ameshika na kuanza kurudi nyumbani. Na niliwatazama maelfu ya punda hawa wakiondoka.
They were trying to pull down statues, and I pulled out an old, about an 1897 statute, very important.
Kwa hakika ilikuwa ni taswira nzuri, kwani walianza kutembea kwa njia tofauti. Na hilo ndio lilikuwa tatizo la mwisho tuliokuwa nalo. Mnakumbuka matatizo makubwa tuliokuwa nayo hapa?
And it said that anybody touching, ripping down, or even trying to rip down a monument or a statue in the Capitol or anywhere else in the land up to the president will get 10 years in jail, no probation, no nothing.
Walitaka kuangusha ukumbusho wa Thomas Jefferson. Hawakuwa wanampenda. Hawakumpenda Washington, hawakumpenda Lincoln, hawakumpenda mtu yoyote. Mimi napenda kuambia kuwa nitapingana na watu hawa na nitahakikisha kuwa mnalindwa.
It's 10 years. It's not 10 years, but you serve 3 days.
Nitapinga mambo yao yote ya kutisha ambayo wanafikiria kuyafanya juu yenu, na pia nitalinda mipaka yetu kutokana na chuki hatari dhidi ya Wamarekani Wayahudi.
It's 10 years and you serve all 10 years. You couldn't get a thing like that passed today. I don't think. What do you think, Ted? Not too easily.
Sio tu kwamba Kamala amefungua mpaka wetu wa kusini na kuunga mkono uhamiaji usiokuwa na kikomo kutoka kwa maeneo hatari na ya kigaidi hadi Marekani ambayo huichukia Israel.
If you got 2 days, it would be a miracle. No, it's 10 years. It was so old. I lifted up it was old and dusty, but it read beautifully.
Chini ya Kamala Harris, wageni wa Hamas wanatembea kwa ujasiri katika miji yetu.
And I invoked it, and I had a speech. I said, here's the story.
Wanaandamana katika miji yetu wakati wametoka katika sehemu mbaya sana za dunia ambazo haziwapendi Wayahudi na hawaipendi Israel.
Anybody touching a statue, and it ended when they had Abraham Lincoln ready to be pulled over. You remember that.
Mimi hilo sitolivumilia.
They said, Abraham Lincoln, now we're hitting Lincoln.
Sitaruhusu kile kilichotokea Paris, kilichotokea London na kile kilichotokea Brussels kutokea hapa Marekani.
And I read it, and I told people that anybody from this moment on that pulls down anything or even tries pull down a statue, you're going to jail for 10 years.
Hilo litotokea. Tutawafukuza wageni wanaounga mkono jihadi na wafuasi wa Hamas kutoka katikati yetu. Tutawatoa nje ya nchi yetu.
Think of it. If that election were proper, you wouldn't have had Russia attacking Ukraine.
Nitapiga marufuku uhamishaji wa wakimbizi kutoka maeneo yenye ugaidi kama vile ukanda wa Gaza, na tutafunga mpaka wetu na kurudisha marufuku ya kusafiri.
You wouldn't have had October 7th, would have never happened because, as you know, Iran had no money at that time, none, zero, nothing.
Mnakumbuka ile marufuku ya kusafiri? Sasa itarudi, kwa kuwa hatutaki watu wa kubomoa na kuchoma moto vituo vyetu na kuua watu wetu.
They had no money to fund. There were stories about it, that there was no money for terror.
Sawa na hayo, kwa haraka tutajenga upya uchumi wetu mkubwa zaidi katika historia ya dunia, na kwa Wayahudi wa Marekani na kwa Wamarekani wote.
You wouldn't have had inflation. You wouldn't have had that horrible leaving of Afghanistan in such a way, not the leaving, because we were ready to leave.
Hilo litatokea haraka sana.
We were left before them, but we were leaving with strength and dignity.
Tutashinda mfumuko wa bei, tutapunguza gharama za nishati na tutakuwa na kitu ambacho baadhi ya watu katika chumba hiki wangependezwa nacho, nao ni kusema ukweli ambao wengine hawautaki.
That was the worst. I think it was the lowest day, the most embarrassing day in the history of our country. Because of that, probably that's why Putin went in. He would have never got in with me.
Ndugu zangu, huu ni uchaguzi muhimu zaidi katika historia ya Marekani na pia ni uchaguzi muhimu zaidi katika historia ya Israel.
But all of these things, and on top of everything else, I gave them more than $20 billion, Israel. And I said, when I did it, I said, I'm the best
Uchaguzi wa Marekani ni uchaguzi muhimu zaidi Na niliwafanyia vizuri zaidi kuliko rais yoyote wa Marekani, kwa sababu nina hisia kwamba Israel iko katika shida kubwa.
I will say places like Miami and different places were great. But honestly, I went from 25 to 29, and based on what I did and based on my love of the same love that you have, I should be at 100.
Kama Miriam alivyosema, niliwapa milima Golan, niliwapa makubaliano ya Abraham ambayo ni ya kushangaza na ambayo hakuna yeyote aliyefikiri kwamba hilo lingewezekana. Nchi nne zenye nguvu zilitia saini, na ningetaka ningeifanya hata Irani kutia saini mkataba wa Abraham.
I should be at 100, but let me give you the bad news.
Michael anajua wazimu wangu.
A poll, I just told you how good the polls are, but we need every vote we can get.
Nilipoondoka madarakani mwaka 2020, niliacha amani Mashariki ya Kati kwa kuwa nilifanya makubaliano ya Abraham.
The current polling has me, Jewish citizens, Jewish people, people that's supposed to love Israel, having done all of that, having been the best president, the greatest president by far,
Jambo zuri kama hili kama lingefanywa na Obama, nadhani angepewa tuzo, lakini mimi sijali kwa kuwa hakuna mtu aliyesema kitu, ila ninachojua ni kwamba nilifanya jambo sahihi na nilisaidiwa sana na Jared na watu wengine wengi ambao walielewa kile kilichokuwa kinaendelea.
a poll just came out, I'm at 40%.
Nilitambua pia mji mkuu wa Israel kuwa Yerusalem na nikafungua ubalozi huko.
That means you got 60% voting for somebody that hates Israel.
Hata na hivyo, baadhi ya marafiki zangu wenye akili sana wanasema hapana bwana, jambo bora zaidi ulilowahi kuifanyia Israel ni kwamba ulivunja mkataba wa nyuklia wa Iran ambao ulikuwa mkataba mbaya zaidi kuwahi kufanywa na Israel au kwa nchi yoyote ile.
And I say it, it's going to happen. It's only because of the Democrat hold or curse on you. You can't let this happen.
Hiyo ilikuwa ni bora zaidi, na hiyo ni kweli.
40% is not acceptable because we have an election to win. So after all of this, I went from 29 to 40%.
Hili lilikuwa jambo muhimu zaidi kuliko mambo mengine yote. Kati ya mambo mengine yote mengi tuliyoyafanya, shida ni kwamba Kamala Harris na Biden hawakufanya chochote.
And people that are smart said to me, friend of mine Jewish, friend of mine loves Israel, loves everything about
Ningefanya mambo mengi zaidi baada ya uchaguzi, lakini jambo baya likatokea.
your religion and about your country, your place.
Nawahakikishia kuwa ikiwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ungekuwa sahihi, hakungekuwa na Urusi kushambulia Ukraine au tukio la Oktoba 7 halingewahi kutokea, kwa sababu kama mnavyojua Irani haikuwa na pesa wakati huo za kufadhili ugaidi.
He said, I can't believe it's happening. It's sad. And he started to cry, actually. He started to cry. With all of this, and he's a tough cookie. I don't think he cried since he was a little tiny baby. Maybe then I don't think he cried.
Hakungekuwa na kuondoka kwa kutisha na aibu kule Afghanistan kwa njia Biden aliondoka.
I don't think he cried then, Miriam. But I will put it to you very simply and gently.
Tulikuwa tayari kuondoka ndio, lakini tungeondoka kifua mbele na nguvu na heshima.
I really haven't been treated right, but you haven't been treated right because you're putting yourself in great danger.
Nadhani hii ilikuwa siku ya aibu zaidi katika historia ya nchi yetu. Na pengine hili ndio lililompa nguvu Bwana Putin ya kuingia Ukraine, lakini hakuwahi kufikiria kufanya hivyo mimi nilipokuwa madarakani.
And the United States hasn't been treated right. So if I don't win this election, and I've been very good, they say Trump's been right about everything.
Lakini pamoja na yote hayo, niliwapa zaidi ya dola bilioni 20 Israel, na nikasema nilipofanya hivyo, mimi ndiye rafiki bora zaidi mliyewahi kuwa naye.
I've been right about a lot of things. Even Ted will admit that. I've been right about a lot of things. A lot of things that a lot of people said, no, that won't happen.
Ila kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 nashangaa nilipata asilimia 24 na 25 wa kura zenu.
But a lot of bad things happened and some good things I've been right about too. And I only want to be, so I'm not going to call this as a prediction, but in my opinion, the Jewish people would have a lot to do with the loss if I'm at 40%.
Ndio maana nalalamika kuwa hamkunitendea haki. Hebu fikiria kwa yote haya niliyoyafanya, maeneo kama Miami na maeneo mengine tofauti niliambulia asilimia 25 hadi 29.
I'm at 20. Think of it. That means 60% are voting for Kamala, who in particular is a bad Democrat.
Na kulingana na kile nilichokifanya, kulingana na upendo wangu kwenu, hakika nilipaswa nipate asilimia 100 kutoka kwenu.
The Democrats are bad to Israel, very bad.
Naomba niwape habari mbaya sasa.
They'll never change because they have a section of their party now which has become amazingly and quickly very powerful vote-wise.
Kura za maoni za hivi karibuni zimeonyesha mimi nina asilimia 40. Hii ina maana kwamba kuna kura zaidi ya asilimia 60 kwa mtu ambaye anaichukia Israel, lakini mimi ninaipenda mmenipunja.
I mean, Chuck Schumer is a Palestinian. Who would have thought that was going to happen? What the hell happened to him?
Msiruhusu hili kutokea.
I saw him the other day.
Asilimia 40 hii haikubaliki kwa sababu tuna uchaguzi wa kushinda.
He was dressed in one of their robes.
Mwaka 2020 nilipopata asilimia 29 kutoka kwenu, rafiki yangu Myahudi alilia sana akisema, rafiki yangu, unaipenda Israel, unapenda dini yetu na kila kitu chetu.
That'll be next. Now, Chuck Schumer is Hamas all the way. I don't know what the hell happened to him. If you support him, you're crazy.
Siwezi kuamini kama hili limefanyika, inasikitisha sana.
I have never seen his change may be bigger than Kamala on fracking in Pennsylvania, okay?
Napenda kuambia kwa upole, kwa kweli hamjanitendea haki. Lakini hamjanitendea haki mimi mwenyewe, pia na nyinyi hamjajitendea haki kwa kujiweka kwenye hatari kubwa.
But if we don't win this election, Israel, in my opinion, within a period of 2 to 3 years will cease to exist.
Kwa hiyo ikiwa sitashinda uchaguzi huu, mtakuwa pabaya zaidi. Ikiwa niko katika asilimia 40, hiyo inamaanisha asilimia 60 mtampigia kura Kamala Harris.
It's going to be wiped out. That's what's going to happen. It's a tough thing to say, but what difference does it make from my standpoint?
Je, hamjui Democratic ni wabaya kwa Israel na hawawezi kubadilika kamwe?
I have to tell you the truth, and maybe you'll be energized because there's no way that I should be getting 40% of the vote.
Naona hamjanielewa. Iko hivi, hamjui kwamba Chuck Schumer ni Mpalestina, na nilimuona siku moja akiwa amevaa moja nguo zao.
I'm the one that's protecting you. These are the people that are going to destroy you, and you have 60% of the Jewish people essentially voting for them.
Huyu Chuck Schumer ni Hamas, yaani hadi nashindwa kujua ni nini kilimtokea. Na ikiwa mnamuunga mkono, basi nyinyi ni wazimu.
If I do win, Israel will be safe and secure, and we will stop the toxic poison of anti-Semitism from spreading all over America and all over the world.
Napenda kuambia, ikiwa sitashinda uchaguzi huu, Israeli kwa maoni yangu, ndani ya kipindi cha miaka 2 hadi 3 ijayo, Israeli haitokuwepo tena, inaenda kufutwa.
We'll get it stopped.
Hicho ndicho kitakachotokea.
But if I don't win, I believe Israel will be eradicated.
Ni jambo gumu kusema, lakini sina budi kuambia ukweli. Mimi ndiye ninayeweza kuwalinda.
And you can't let that happen.
Hawa Democratic ndio watu ambao watakuja kuangamiza na hizo asilimia 60 zenu za kura.
And I don't think you will let that happen. So you have to, Rabbi, you have to get everybody together and you have to get them to vote because it's craziness to say I'm at 40%.
Nawahakikishia, ikiwa mimi nitashinda, Israeli itakuwa salama na nitazuia sumu ya chuki dhidi ya Wayahudi kuenea kote Marekani na duniani kote.
And when I heard that number today, it just came out today. When I heard that number today, I think it was insulting to our country.
Lakini ikiwa sitashinda, ninaamini Israeli itaangamizwa, na ninajua hamwezi kuruhusu hilo kutokea, na sidhani kama mtaruhusu hilo kutokea.
It was insulting to Israel. You know, it's very interesting. They did a poll in Israel.
Kwa hivyo ni lazima kiongozi wa dini Rabi uwakusanye watu wako, uwafanye wapige kura, kwa sababu ni ujinga kusema kwamba nina asilimia 40.
I get 99% favorable. I could run for, right now, I could run for any office in Israel.
Na niliposikia leo hizi takwimu, mi nadhani ni matusi kwa nchi yetu na
In Israel, they love me.
Lakini lazima nijifunze lugha yenu.
I have to learn it in about 3 months.
Hiyo ni lugha ngumu kujifunza.
I have to learn it very quickly. But no, I'm very most popular person in Israel.
Lazima nijifunze ndani ya miezi 3 hivi. Lazima nijifunze kwa haraka sana.
But here it doesn't translate.
Lakini hapana, mimi ni mtu maarufu sana katika Israel, lakini hapa hamjui hilo.
It's a strange thing. So we have to save Israel. Look, you're here for a reason. We have to save Israel.
Hii ni ajabu.
This is no longer
Kwa sasa kumbukeni kwamba tunapaswa kuiokoa Israel. Huu sio mchezo tena.
games. This is no longer games.
Huu ndio wokovu wa Israel.
This is the saving of Israel.
Ninaamini kwamba Israel itafutiliwa mbali kutoka kwa uso wa dunia ikiwa sitashinda.
And I'm going to mention it. We're making a big statement in a little while at another conference, also very important.
Hiyo ni kauli kubwa, ni kauli ya kutisha, na ni jinsi ninavyohisi. Na watu wengi katika chumba hiki wanakubaliana nami kwa sababu angalia kile kilichotokea katika miaka 2 iliyopita.
And I'm going to mention it again and again. I believe that Israel will be wiped off the face of the earth if I don't win.
Sijawahi kuona kitu kama hicho ambapo kila kitu tulichokifanya kimeshuka haraka sana, ambapo hata Wayahudi wanaandamana.
And that's a big statement. That's a horrible statement to make. And it's just the way I feel. And a lot of people in this room agree with me, because look at what's happened in the last 2 years.
Kwa hivyo mnapaswa kubadili njia zenu, kwa sababu kwa kura zenu tunaweza kukataa chuki dhidi ya Wayahudi katika shule zetu, jumuiya zetu, sera zetu za kigeni na katika mfumo wetu wa uhamiaji.
I have never seen anything like it, where something has gone so down so fast, where even Jewish people are protesting in these groups.
Lakini yote haya yanaanza kwa kumkataa Kamala Harris kwenye sanduku la kura.
They're Jewish people.
Yeye ni mpinga Israel na anapinga Wayahudi.
People wearing yarmulkes are in these groups that are protesting with 100,000 people.
Lazima muwe na busara. Nina upendo mkubwa na heshima kubwa kwenu nyote mliopo katika chumba hiki.
So they have to change their way, because with your vote, you can reject anti-Semitism in our schools, in our communities, in our foreign policy, and in our immigration system.
Nina marafiki wengi katika chumba hiki. Nimewapigania sana, lakini ni wakati wa kupigana vita ya kweli na vita halisi vya kuokoa Israel. Asanteni sana, asanteni wote, asanteni sana.
But all of that starts by rejecting Kamala Harris. But all of that starts by rejecting Kamala Harris at the ballot box. She is anti-Israel and she is anti-Jewish, and you got to get smart to it. And with that, I have great love and great respect for so many of the people in the room. I have so many friends in this room. I fought so hard for you, but it's time that you fight the real fight. And the real fight is to save Israel. Thank you very much. Thank you very much.